Mtazamaji, leo hii tumepata nafasi ya kumtembelea Dominic Salamba, mchambuzi wa soka. Nataka tuitazame Azam FC ambao wameshindwa kuendelea mbele katika michuano ya ligi ya mabingwa mara baada ya kuondolewa na APR kutokea kule nchini Rwanda. Wanafeli wapi Azam? Kwa mara nyingine tena wanashindwa kujipapatua katika michuano ya CAF licha ya usajili bora ambao umeufanya safari hii. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera yupo Kudra. Karibu sana Dominic Salamba.
Niambie ndugu yangu.
Nimefurahi leo kuja kukutembelea muda mrefu sana.
Wewe mrefu sijakuona. Nakuwa nakuona tu ukiwa unasoma gazeti huko studio.
Sawa sawa bwana. Asante sana bwana. Azam weekend hii nayo pia imeingia kwenye vichwa vya habari mbalimbali mara baada ya kuondolewa na APR kwa mara nyingine tena. Azam wanafeli wapi? Ni kitu gani ambacho kinawaangusha? Usajili ukiwa mzuri, kocha na vitu vingine. Ni kitu gani ambacho ukitazama kwa jicho lako la kama mtu wa soka mchambuzi, unaamini Azam kuna mahali wanafeli ndio maana wanashindwa kusogea mbele?
Nafikiri nilishai kuzungumza huko nyuma, lakini si vibaya tena tukazungumza ili watu waweze kuelewa, na tunakuwa tunatoa haya maoni ni kwa lengo ya la kutengeneza, tofauti na watu wengine ambao hawapendi kusikia vitu ambavyo vinakuwa vinawagusa katika upande wa negative. Sisi lengo kama watu wa mpira ni kuhakikisha kwamba tunazungumza kitu ambacho kitakwenda kusaidia kama utakichukulia positive. Changamoto ya Azam ipo katika maeneo matatu. Changamoto ya kwanza inaweza nikazungumzia kwamba kwa upande wa management kuna changamoto, kwa sababu wao ndio wenye maono, wao ndio wenye plani nzima ya timu. Kwa hiyo inapotokea timu ikawa inashindwa kufanikiwa muda, yani mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, maana yake wao wameshindwa kung'amua shida ni nini. Na kama umeshindwa kutafuta tatizo, maana yake huwezi kujua tatizo na huwezi kusolve tatizo, na maana yake wewe unakuwa ni part ya tatizo moja kwa moja. Kwa ukiangalia ni timu ambayo kwa maana ya investment tunafahamu wote ni miongoni mwa timu ambazo zina kila kitu ambacho soka linakuwa linahitaji, kwa maana ya facilities za kutosha, lakini pia hahujawahi kusikia pengine wanakwama katika project yoyote kutokana na nguvu ya kiuchumi walionao na ukubwa wa makampuni mengi ambao wako nao. Kwa hiyo wanaweza kusajili mtu yoyote. Ni miongoni mwa timu ambazo zimekuwa zikisajili kwa gharama kubwa, lakini bado management inashindwa kumchukua mchezaji mmoja, labda ametoka Ivory Coast, ametoka Ghana, alikuwa anafanya vizuri, anapokuja huku unamtengenezea uelekeo gani ili kumfanya aweze kuendelea na kile ambacho alikuwa nacho. Kwa hiyo wamekuja wachezaji wengi ambao wakiwa na sifa kubwa walikotoka, lakini wakifika hapa wanashindwa kuendeleza kile ambacho walikuwa nacho. Maana yake wanapofika wanakutana na atmosphere tofauti ambayo haiwafanyi kuweza kufikia malengo ambayo walikuwa nayo. Kwa hiyo nafikiri management inatakiwa ijiangalie na iweze kujitathmini, sababu kama swala zima la walimu, wameshafukuza walimu wengi sana mpaka saa hizi, lakini bado impact tokea walichukua bingwa mara ya kwanza wakiwa na yule mwalimu nani yule nafikiri ni Mkameruni, hawakuchukua tena ubingwa mpaka leo hii, miaka mingi iliyopita. Jambo la kwanza. Jambo la pili tazungumzia kwa upande wa wachezaji, na wao pia kuna sehemu ambayo wanashindwa kutimiza majukumu yao. Kwa nini? Kwa sababu wanakosa msukumo wa nje. Ujue timu inapokuwa inakosa msukumo wa nje, inapokosa mashabiki, inapokosa watu wa kulaumu, watu wa kuzomea, watu wa kuweza kudai, kuna kitu kinapungua. Sasa ni timu ambayo ukiangalia fan base yake ni ndogo sana, haina mashabiki wengi, ni timu ambayo haiimbwi sana. Kwa hiyo wachezaji wanakuwa wanakosa msukumo wa nje wa kuwafanya waweze kupambana. Leo hii ukiwa Yanga na Simba, hata kabla viongozi hawajakuambia fanya jambo fulani, tayari mashabiki wanaanza kudai, mashabiki wanaanza kukera, lakini pia hata media zinakuangalia kwa jicho la tofauti sana. Mfano mzuri, angalia Dube ambaye alikuwa anazungumzika akiwa Azam ni yule yule, lakini leo amekuja Yanga ambadilika, anapewa attention kubwa sana, anaandikwa sana, hata mwenyewe anapotembea mtaani saa hizi tofauti na kipindi cha nyuma. Nyuma ulikuwa unaweza kukutana naye sehemu amna mtu ambaye anaweza akashangaa, unakutana naye mtaani, lakini leo hii akipita sehemu yoyote tayari inakuwa ni chaos, kwa sababu tayari yupo kwa timu ambayo ina mashabiki wengi, machizi wa mpira, wanapenda kusupport mpira. Kwa hiyo na yeye kuna kitu kinaongezeka ndani kwamba nikiscore goli langu linakuwa tu halina faida kwa maana kupata alama tatu au faida ya timu, lakini lina faida kwenye maisha mengine nje ya soka. Kwa hiyo lazima utapambana. Kwa hiyo nafikiri hiyo nayo Azam inakosekana kwa sababu hawana msukumo. Muangalie Faisal ambaye alikuwa yuko Yanga na ambaye yuko Azam. Ambaye yuko Azam anacheza vizuri lakini anakosa msukumo.
Aimbwi, aandikwi, unafikiri ile nguvu ya kujitoa haiwezi kawa sawa kama ambavyo alikuwa yuko Yanga. Unaweza ukafunga goli zuri, hakuna ambaye atakwenda kuliandika. Unaweza kufanya kitu kizuri au utakwenda kipostiwa, lakini ukiwa Simba na Yanga, hata kama tu ukipiga kanzu, manake itatembea nchi nzima na kufanya nawe uweze kujisikia. Kwa hiyo pia hiyo nayo inachangia kuweza kukosa huo msukumo. Lakini jambo la tatu ni kuwa katikati ya Simba na Yanga. Hiki nacho kinawachanganya. Ili waweze kufanikiwa, ilikuwa wao wawe na system yao tofauti, lakini bado kuna usimba na uyanga kwenye Azam upo, na huo ndio utaendelea kuwatafuna. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima waamue kitu kimoja, iwe ni taasisi ambayo imeamua kutengeneza malengo yake pasipo kuangalia Simba wanafanyaje na Yanga wanafanyaje, kwa sababu ukiamua kuja kubatwa na Simba na Yanga ni rahisi kufeli, kwa sababu wewe hauna fan base kubwa. You have money, lakini pesa sio kila kitu. Una pesa, angalia PSG, they have a lot of money, lakini wanashindwa kwa sababu ya kukosa nguvu ya nje ya kiwanja. Kwa nafikiri wao project zao wangezielekeza kwa kuangalia wana malengo gani, lakini pia wangejaribu kutafuta watu au wangejaribu hata kuwa kusajili na kuwa na system ambayo haitakwenda kuinterfere hizi timu mbili. Sawa, tunafahamu ni football, sawa, ni timu ya mpira wa miguu ambayo ipo, ni lazima atakapo na mahusiano, lakini ukijiengage kwa hizi timu mbili, maana yake ni lazima ukitaka kufanya kama wao. Ukitaka kufanya kama wao, wao tayari wana kitu cha ziada. Ni rahisi kuweza kukujua na baadaye kuweza kufanya vitu vingine ambavyo vitakufanya ushindwe kufanikiwa. Mimi nafikiri hayo ndio ambayo inakuwa yanawasumbua kwa sana.
Na unadhani haya hawayaoni wao Azam FC, ikiwa hata Prince Dube wakati anaondoka alizungumza kuhusiana na swala la Usimba na Uyanga?
Kuona madhaifu yako na kuyakubali na kuyafanyia kazi ni kitu tofauti. Na hapo ndipo ambako pamoja kutokea utofauti kati ya mtu mmoja na mtu mwingine. Si kila mtu ambaye anaweza kuadmit kile ambacho anakosea. Na ndio hiyo imekuwa ni changamoto, na sio tu kwa Azam, hata kwa Simba, hata kwa Yanga, pale ambapo unakuwa unajaribu kuwazungumzia kwa upande ambao wao unawaumiza, wakati mwingine wanakuwa rigid, wakati mwingine wanahisi kama unawafuatafuata, wanahisi kama unawasema, wanahisi unajua yani hivyo, kwa sababu ni watu ambao wengi hawapendi kushaurika. Kwa hiyo mimi nafikiri pana haja ya wao kuyafanyia kazi haya ambayo tunayoyazungumza. Mimi toka mwanzo timu imetoka ile draw niliwaambia watu kwamba Azam hawezi kumtoa APR. Niliwaambia kwamba kwa Azam hii imesajili, lakini huo msukumo, na kwa sababu wamekuwa wanaanzia nyumbani kutokana na kuwa na alama ndogo kumpea na APR, wanakwenda kumalizia Rwanda, hawawezi kufuzu. Kwa hiyo niliwapatia 20% za kuweza kufuzu, na ndio ambacho kimetokea, kwa sababu ninajua mentality zao, najua ambapo wanacheza. Ukiangalia timu, iangalie Azam ikiwa inacheza na Yanga na Simba, afu iangalie ikicheza timu nyingine, ni vitu viwili tofauti kabisa yani. Yani Fei yule ambaye anakimbia kilomita nyingi, mwangalie na timu nyingine, sijui ukimwangalia nani sijui. Kwa hiyo kuna kitu kinapungua, wanakosa msukumo, wanakosa hari ya kupambana. Hasa na mpira ni mchezo wa lazima uweze kujisukuma mwenyewe. Kwa hiyo ukikosa yeye motivation hasa yako mwenyewe na ya timu, huwezi kufanya vizuri.
Vipi pia kuhusiana na kocha juu ya hilo, kwa sababu juzi mechi inatamatika Azam haina shot on target hata moja, na si kawaida.
Nafikiri kwa upande wa mwalimu, nataka nilivyozungumza, unaweza ukapeleka lawama kwa mwalimu kwa sababu yeye ndo anaandaa kikosi, yeye wakati mwingine anatoa mawazo ya kusajili, lakini pia lazima tuangalie wameshafukuza makocha wangapi, wamekuja makocha wangapi kutoka Spain, wametoka sijui wapi, kila aina ya kocha Europe wamechukua, wamekuja Afrika, makocha wenye CV kubwa, lakini bado hawajafanikiwa. Maana yake nikasema kwamba ni lazima kama wao wenyewe management lazima wakae chini wajitafakari kwa kina, sio kinafiki, kwa kina yani waweze kuona changamoto iko wapi, na wale ambao wanatakiwa kuweza kuwajibika basi wawajibike na watengeneze sura mpya. Vinginevyo itakuwa unafukuza kocha ili kuonekana kwamba mmeumizwa na matokeo na mmewajibisha watu, lakini kumbe sababu ya yani syndicate ya msingi mnaifahamu. Changamoto ipo kwenye mentality, ipo kwenye atmosphere, ipo kwenye timu, ideology, timu nzima bado haipo katika hali ya kupambana. Kinachozungumzwa nje ni kitu kingine, na kinachoonekana kitu kingine, na watu wanaweza wakazungumza wakaandika vitu vingi, mashairi mengi mazuri, makala nyingi nzuri, lakini huo sio uhalisia ambao tunakuwa tunauzungumza. Huo sio uhalisia, inakuwa ni sehemu tu ya kazi, ajira iende na uonekane umetimiza majukumu yako, lakini kiukweli sivyo hivyo.
Unapohitaji kuingia katikati ya ushindani wa Simba na Yanga, unatakiwa kufanya nini zaidi ili kuzisambaratisha hizi timu mbili?
Usiwe Simba, usiwe Yanga, uwe wewe tu.
Na ni kitu ambacho kinawezekana kiuhalisia?
Kinawezekana, unaweza ukawa. Yaani unaweza ukawa. Yaani hii vitu ni imani, ni mapenzi, ni hisia.
Unaweza ukaamua, ni kama hata kwenye mahusiano unaweza kuwa na mtu leo ukampenda akakuuliza kesho ukamwacha. Ni wewe kuamua tu kwamba nataka nimwache au niendelee kulia naye kila siku. Kwa hiyo unaweza kukuta unalia na ex ambaye umeachana miaka 10. Si umeamua kwamba ulie naye tu, kwamba mimi nalia naye tu ex, unalia naye, ukisikia ameolewa unalia naye, unaamua. Yaani ni kuamua. Lakini ukiamua kuacha unaacha na maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo nao ifike hatua waamue kwamba kama kweli wana nia ya dhati. Unajua wakati mwingine kuna mchezaji mmoja siwezi kumtaja, alikuwa anahusishwa kwenda timu moja ya nje. Basi watu akapata ofa ikawa imesikika. Baada ya kupata ile ofa, yeye akawa ameikataa ile ofa. Sasa watu wakaanza kuzungumza, mbona amepata ofa kubwa sana ukompea na ambako yupo. Mimi nikampigia simu siku moja, bwana vipi, mbona sikia mpata ofa ya kwenda sehemu fulani na ni hela nzuri, mbona umekataa? Akasema brother, hao ambao wanataka niende waende wao, mimi hapa nishafika hapo, ndo maisha ndo na enjoy huko ambako wanataka waende wao, si mpira. Hayo malengo ya wao sio malengo yangu. Unaelewa? Kumbe watu wanaongea malengo mengine, kumbe muhusika yeye hata afikirii, yani kashamaliza. Kwa hiyo wakati mwingine inaweza kaa tunatoa pressure kubwa, watu wazungumza sasa, kumbe wenyewe ndani wakikaa sicho hicho ambacho wanakifikiria. Unaelewa? Yaani sicho. Yaani mnakaa huku mnawaza, mnaongea si hivi, si Azam, si hivi. Kumbe wenzako nao ikawa na wanakunywa juice, wana enjoy maisha yanaenda. Kwa sababu hatujui malengo ya ndani. Kwa hiyo kama kweli wana malengo makubwa, ni lazima waachane na hizi timu mbili kiushindani. Yaani kwa maana mambo mengine mengi ya nje ya uwanja, lifestyle, wao ni timu kubwa, timu ambayo ina pesa. Nikisema timu kubwa kwa maana nazungumzia in terms of uwekezaji, wana uwekezaji, timu ambayo inaweza ikawa independent, yani anaweza kaishi bila kutegemea mdhamini mwingine yoyote mwenza. Yani Azam anaweza kaishi bila kutegemea mdhamini mwingine yoyote mwenza. Yani wao tu kwa makampuni yao walionayo, kwa udhamini walionao, wanaweza kufanya kila kitu ambacho Simba na Yanga hawezi kufanya. Hawezi kufanya. Sehemu pekee ambayo watakuwa wanakwama hao ni kwenye fan base. Na sana hiyo nayo ili uweze kuondokana nayo, unatafuta watu ambao wanakuja kuwajengea mentality ambayo itakuwa ni tofauti. Itakuwa tofauti kwa timu nyingi zime image katikati zimekuja kushika. Chelsea ilikuwa kwa miaka mingi ikaja ikapotea, akaja tajiri imekuja imeinuka. Man City hakuwa na ubora huo, amekuja. Kwa hiyo ni wao kuamua tu kama kweli tuko pamoja, kama tuko pamoja itakuwa ni story baada ya habari.
Sawa, tukiachana na Azam tuwatazame hawa ndugu zake na Azam, Simba na Yanga, wapinzani wanaokwenda kukutana nao katika michezo ya raundi ya pili kimataifa amekwisha kujulikana. Simba anaelekea Libya kwa Al Ahli Tripoli, lakini pia Young Africans yeye anaelekea Ethiopia kwa CBE. Tukianza na Yanga kwa alichokifanya mbele ya Vitalo, anakwenda kukutana na CBE ya Ethiopia. Huu ni mlima wa namna gani na kwa aina ya kikosi cha Yanga?
Nafikiri kwa upande wa Yanga bado wana mteremko. Wana mteremko kwa sababu kwanza advantage ya kuanzia away kumalizia nyumbani, advantage ya pili ni miongoni mwa timu ambazo katika miaka karibuni msimu mpita na msimu huu zina kikosi bora ambacho kimesheheni nyota au maeneo mbalimbali ambao wana uwezo wa hali ya juu. Hilo halina kificho. Nimeiangalia CBE mechi yake ya kwanza na Villa na mechi ya pili, sio timu ya kuwa daraja moja na Yanga kwa sasa hivi kwa maana ya kiushindani, ingawaje mpira wakati wote ni mpaka utakapochezwa na matokeo yathibitike kupatikana ndipo unaweza ukashinda. Lakini on paper, kwa maana ya ukiangalia background, ukiangalia nguvu ya kiuchumi, ukiangalia malengo, bado Yanga wana njia nyepesi. Kwa hiyo naiona Yanga ikiingia makundi kama watakuwa sasa, kwa sababu nikiangalia CBE sio timu ambayo inaweza kuisumbua Yanga. Ligi ya Uganda imeshuka thamani sasa hizi, imekosa mvuto. Hata mechi ya kwanza ukiangalia vile mechi ya pili anakwenda anapata goli away. Kwa hiyo nafikiri Yanga bado ana nafasi nzuri ya kuweza kutinga katika hatua ya makundi. Yaani kimsingi Yanga tuanze kumfikiria hatua ya robo finali. Ndio hapo unaweza ukaanza kuzungumza kwamba anakutana na mpinzani wa namna gani na pengine kuanza kuzungumzia tactical awareness na vitu vingine kwa saizi, kwa maana hapa makundi timu mbili za kwanza lazima atapita kwa kikosi ambacho wako nacho. Wana timu bora, ingawaje wengi hatupendi kusikia kwa sababu Yanga inatokea Tanzania. Yeah.
Kwa sababu tena inatokea Tanzania.
Tanzania. Ingekuwa imetokea Kenya, Uganda, Rwanda, ingekuwa ni story kubwa sana, wachezaji wangeimbwa, lakini lazima uweze kukataa ili nafsi yako iweze kupona.
Lakini wachezaji wa Yanga wanasemwa vizuri na kutokana na kile pia ambacho wanakifanya uwanjani.
Wanasema vizuri na wana Yanga. Na wewe mwingine ukisema vizuri unaonekana mwana Yanga. Yaani ili usemwe waseme Yanga vizuri.
Salamba ndio wa Tanzania sasa.
Sana sisi tukisema tunaonekana yule mwana Yanga yule. So, kwa hiyo nafikiri ni kawaida, lakini wanasemaga nabii waga kubariki nyumbani, ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo kwa hii timu ingekuwa iko sehemu nyingine, ingekuwa ndio reference ya kila mchambuzi, ingekuwa ndio reference ya Kila mwandishi ingekuwa ndio reference hata kwenye mijadala mbalimbali, tungesikia mpaka bungeni wanazungumza watu, yaani ingezungumzwa. Oneni kwa mfano Da Young African hivi ingezungumzwa, kwa sababu ingekuwa iko Kenya hivi, iko Uganda, iko wapi, kwa sababu iko Tanzania bado utaambiwa unabatisha, utaambiwa nini, lakini kawaida ndio challenge ambazo zinafanya mpira uweze kukua pia.
Tumalizie na Simba na Al Ahli Tripoli ambao wame watoa hawa uhamiaji kutokea kule visiwani Zanzibar. Unaionaje Simba ulivyoitazama katika michezo hii ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara, wanakwenda kuanza michezo yao ya Confederation Cup na Al Ahli ndicho kisiki cha kwanza?
Simba wajipange. Mimi nazungumza ukweli. Simba mpaka saizi hawajafanikiwa kuipata timu ambayo walikuwa nayo msimu uliopita. Lakini hatuwezi kuwalaumu kwa sababu ni timu ngeni, ni timu mpya. Mpaka saizi timu haina muunganiko, huoni rhythm ya timu, huoni mwalimu akiwa na plani gani, huoni timu ikiwa na setup gani. Isipokuwa ambacho kinatumika saizi ni fitness level na individual, sawa? Yaani ule uwezo wa mtu mmoja mmoja, na kwa sababu ni timu kubwa inapata matokeo na msukumo wa nje. Lakini kama timu ina mapungufu mengi katikati ya kiwanja, huwezi kulaumu mwalimu, huwezi kulaumu wachezaji kwa sababu muda wa kuandaa timu sio chai ile kwamba unachukua tu sukari na maji unaweka inatokea. Lazima wapate muda. Na bahati nzuri hawakupata muda wa kutosha. At least wiki 8 inaweza kukupatia picha ya timu mpya inakuaje, kwa maana miezi miwili. Lakini wao wameandaa timu kwa wiki 4, almost mwezi mmoja unaingia kwa mashindano. Lakini pia ukiwa umefanya mabadiliko makubwa ya kikosi, umewezesha karibia wachezaji 14 ambao wametoka wameingia wapya, na katika maeneo ambayo yalikuwa yako nyeti, maana timu inaanza kutengenezwa upya. Kwa hiyo nafikiri hiyo ni kitu ambacho lazima wakikubali, lazima wakipokee. Kwa hiyo kitu pekee ambacho kinaweza kaenda kikawabeba ni experience ya hii michuano, uzoefu. Simba ana uzoefu wa michuano ya kimataifa, tayari ameshacheza robo finali kadhaa, tayari aligeuza uwanja wa Benjamin Mkapa kuwa ni uwanja ambao mtu hawezi kutoka, wanaweza kucheza ndani na nje ya kiwanja. Ile confidence ambao wanakuwa nayo kutoka kimataifa inaweza ikawabeba na uzoefu kutoka kina Maduseni wako pale, wakina Shomari Kapombe wako pale, wakina Fabrice na wengine, ule ukomavu wao na uzoefu na hasa matumizi ya uwanja wa nyumbani ndio vitu pekee ambavyo vinaweza vikawasaidia. Kwa hiyo wakiingia wakawa wako well committed katika mechi husika, wakajitoa kwa asilimia 100, achilia mambo ya mbinu, wanaweza kupata matokeo. Lakini wakiingia kama timu bora watapoteza na watu watashangaa, kwa sababu kwa maana ya viwango vya kiuchezaji, kwa maana ya ile quality ya kimpira, Ahli Tripoli wako vizuri kuliko Simba. Kwa maana ile gameplay unavyoiangalia, game plan, setup ya mashambulizi, timu inavyocheza, wako vizuri. Changamoto iliyopo tunajua nchi za Kiarabu sio wazuri wa matumizi ya nguvu, hawapendi mpira wa kushtukiza, lakini Simba nao watu kama kina Kibu na wengine wakina Mutale Mukwala. Kwa hiyo naamini kwamba kitu pekee ambacho kitabeba Simba ni kutengeneza mentality, kutengeneza ile hali ya kiushindani, lakini kwa maana ya timu bado.
Sawa, mimi nikushukuru sana.
Karibu tena.
Asante sana bwana mtazamaji, huyo ni Dominic Salamba akitoa maoni yake kuhusiana na Azam FC wamefeli wapi, lakini pia Simba na Yanga zinapojiandaa kuelekea michezo yao ya raundi ya pili, Simba wakiwa katika upande wa kombe la shirikisho, lakini pia Young Africans wakiwa katika upande ule wa ligi ya mabingwa. Hao ndio wawakilishi pekee wa Tanzania katika michuano ya kimataifa waliobakia, wengine Coastal, Azam, lakini Uhamiaji pamoja na JKU tayari wamekwisha kuondolewa. Endelea kufuatilia Kishamba TV. Nyuma ya kamera alikuwa Kudra, jina langu ni Teddy Tino.